Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa hivi leo tukiwa tumeamka buheri wa afya tayari kuwatumikia wananchi wetu wa Tanzania. Pili, nichukue nafasi hii kumshukuru kwa namna ya kipekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna alivyotusaidia akishirikiana na katibu tawala katika kuandaa shughuli nzima ya leo. Hii ni shughuli ambayo inahitaji maandalizi mengi. Kabla ya kufika hapa hivi leo, wapiga picha na waandishi wetu walianza kwa kutembelea wilaya zote za mkoa huu, ambapo walifika katika ngazi za halmashauri na kukutana na wakurugenzi na wataalamu ili kuona miradi ni ipi, kuhoji wananchi, kupiga picha na kuandaa maelezo yatakayotusaidia kuweza kuandika makala ambazo zitasambazwa katika vyombo vya habari. Ilikuwa si kazi ndogo, ilikuwa ni kazi kubwa na imefanikiwa kutokana na ushirikiano wa viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya. Napenda kuwashukuru sana kwa hilo. Niwashukuru pia waandishi kwa kufika kwenu hapa kwa wingi katika tukio hili. Tukio hili linafanyika kwa sababu kubwa moja, kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika utendaji wake aliamua kuweka mkazo wa kipekee kwenye shughuli za maendeleo katika nchi yetu. Rais wetu ametuelezea umuhimu wa kuwaletea wananchi maendeleo, na yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele akifanya kwa vitendo, akitafuta fedha katika vyanzo vya ndani na nje ya nchi yetu na kuhakikisha kwamba bajeti ya maendeleo inatekelezwa. Ninyi nyote ni mashuhuda kwamba kumekuwa na kazi kubwa ikifanyika na fedha zimekuwa zikiletwa kwenye ngazi ya chini ya mwananchi kwa kiwango ambacho hatujawahi kushuhudia katika historia ya nchi yetu. Kuna mambo mengi yanafanyika ambayo leo hii tunakwenda kuyasikia, na yote hayo ndiyo yametufikisha mahali tukasema kwamba programu yetu hii tunayoiandaa jina lake litakuwa Tumewasikia Tumewafikia Wananchi. Rais wetu kwa hakika amesikia vilio vya wananchi na changamoto zinazowapata na amewafikia kwa kuhakikisha kwamba fedha zinaletwa, mipango inapangwa ili wananchi waweze kufikia malengo ya maendeleo yao na serikali iweze kufanya kile kinachohitajika. Sasa ili wananchi wajue kinachofanyika, ndipo hapo inapokuja umuhimu wa vyombo vya habari. Ili vyombo vya habari viweze kuwafikishia wananchi, ni lazima sisi katika ngazi ya utendaji serikalini tujipange, tujiandae, tuwe na taarifa zinazoeleza nini kilikuwa kinakosekana na serikali imefanya nini kikapatikana na wananchi wamefaidika kivipi. Ndiyo hasa sababu kuu iliyosababisha tukaja na mpango huu ambao utatupeleka katika mikoa yote 26 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Tanzania bara, ili wananchi wasikie nini kinafanyika. Na tukifika kwenye mkoa tunakwenda kwenye ngazi ya halmashauri ambako wakurugenzi hasa ndio watendaji, ndio wanaopokea fedha, kukaa chini, kufuata maelekezo ya serikali na kuhakikisha kila miradi inafanyika inavyostahili. Na kwa namna ya kipekee kabisa tumejumuisha pia mamlaka ya barabara za vijijini TARURA kutokana na umuhimu wa barabara katika nchi yetu. Nchi yetu hivi sasa inapiga hatua kubwa sana katika eneo la miundombinu, na moja ya maeneo ambayo tunawapa umuhimu wa kipekee ni barabara, kwa sababu bila barabara shughuli za kiuchumi zinaanguka zote. Na katika juhudi zetu za maendeleo shughuli za kiuchumi zina kipaumbele cha namna ya kipekee. Jana tulizindua mpango huu katika mkoa wa Dodoma. Tulikuwa na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Nape Nnauye, na pia tulikuwa na naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange ambaye alikuja akatoa hotuba ya kufungia. Na leo tumefika katika mkoa huu wa Morogoro. Tunashukuru sana, tumewakuta mkiwa mmejiandaa vizuri na tunapenda sasa tusikie. Tutaanza na maelezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, alafu tutaendelea na wakurugenzi.